Naam, halo.
Halo, naam Sheikh, habari za siku ndugu yangu.
Asalamu, salamu alaikum habib.
Wa alaikum salam, habari za huko?
Wallahi sisi twashukuru bana, sijui vipi nyinyi mwaendeleaje huko?
Baridi nyingi sana huku bwana, especially leo natoka kwenda zangu posta hapo, mikono haya ya mfaganzi yani.
Eh, eh, ah,
Inibidi niende maana kulikuwa na barua muhimu ni post.
ndiyo, poleni sana bwana.
Lakini vipi wewe huko family endeleaje?
Wallahi wote wazima, sote twashukuru, alhamdulillah, mambo ya kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu yatusaidia, twashukuru alhamdulillah, tuko vizuri, tuko vizuri.
Naam, naam, naam. Ah, bwana, kuna mtu anipigia simu Sheikh aniulizia maswali.
Naam, naam, bismillah.
Wajua kuna clip hii ambayo ilikuwa ikizungumzwa hii kuhusu habari ya huyu hasla huyu.
Eh, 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 eh.
Imeleta mwamko naona, maanake watu saa zote wanasumbua kwa simu. Sasa ningependa nafikiri itakuwa ni uzuri tulifuatilie hili jambo, nikuulize kitu fulani, maanake mpaka sasa mimi sijafahamu mambo mengine, unifahamishe kwa uzuri eh?
Eh. Naam, haya, bismillah, bismillah. Onekana mambo huko nyumbani kidogo ya ya nkuwa moto moto.
Mm. Mambo yankuwa moto, walolala waamka hivi sasa. Yafahamu ndugu yangu, walolala hivi sasa waamka.
Ehe, na eh, sawa sawa.
Kwani kwa nini wewe waona huyu hasla hapa tuletea mambo ya kiuhasla haya? Hebu nifahamishe huyu hasla manake nini haswa hawa watu? Manake hii imekuwa ni watu wa pwani wankuwa akili zao zinaenda kwa kihasla tu, hawana mazungumzo.
Ah, wallahi sikudanganyi ndugu yangu, kuna mambo mengine ya kusikitisha sana, na moja katika mambo ambayo huwa yasikitisha sana ni kwamba sisi jamaa zetu bwana, wengi wetu asilimia kubwa si welevu yani, ushaona eh?
Naam, naam,
Yani si welevu kabisa, na huwa yasikitisha kila ukitizama wakuta manake kwamba utaona mambo yenyewe yanjengeka, na kwanza kutokana na hofu. Watu wana hofu sana toka miaka ya zamani, watu wana hofu kwa sababu serikali yetu tabani yatutawala kwa hofu pia, ushaona.
naam,
Sasa hofu zinjengeka kwenye nafsi za watu kiasi cha kwamba manake hata mtu akiwa na fikra yake, akiwa na hisia, akiwa na mawazo, akitaka kuya express hivi pia yuwaona tabu, akitaka kusema yuwaona tabu.
naam, naam. Mm.
Yeye yuradhi akae na ndugu zake tu, saa nyingine maskani, labda aseme tu kitu kidogo, lakini akitokezea mtu hivi hata utamwona atanyamaza. Yani watu kwa kusema kweli, mpaka leo watu wambanwa. Lakini kutokana na swali lako uliloniuliza,
Ah, naam.
kwani hasla ni nani? Maanake wewe unauliza swali lakini kabla hatujalijadili ili swali, hasla ni nani?
Hasla ni nani? Naam,
Wajua sisi Waswahili pamoja na watu wote katika mwambao wa pwani yote, manake kitu kizuri ambacho twaweza kujivunia ni kwamba sisi huwa twakopesha maneno kutoka lugha za watu wengine, na tabaan lugha yetu sisi asilimia kubwa ni msamiati wa maneno ya Kiarabu ama lugha ya Kiarabu kwa ukubwa, yani karibu thuluthi tatu unaweza kusema kwamba maneno ya Kiswahili ni maneno ya Kiarabu.
naam, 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 mm,
Lakini sasa pia kwa ukitizama kwa undani zaidi, sisi kulingana na mfumo wa lugha yetu ya Kiswahili ni kwamba ikiwa neno halikutokana na sisi, huwa hatutafuti sababu ya kulitukua neno lile tukalibadilisha maana.
naam, mm, naam,
Ushaona? Yaani laweza kusemwa neno kama hili neno hasla. Hasla si neno la Kiswahili. Ushaona?
naam,
Hasla ni neno la Kizungu. Hasla, sorry, ni neno la Kiingereza.
naam,
Waingereza wenyewe ndio wenye neno hilo, na Waingereza mara nyingi taban utakuta pia na wao pengine hili neno pia wakati walipokuwa walibuni labda pia lilitangana na lugha nyingine za Kiulaya. Lakini ukienda na hakika, ukienda kwenye Cambridge Dictionary ukitafuta maana ya hili neno hasla, kwa kusema kweli, labda nkutizamie mara moja hapa, asema hasla ama a person who hustles ni such as, wasema one who obtains money by fraud or deceit.
naam, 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 naam. Mm. Ndio definition hiyo.
Ah, hiyo ndo definition yake
Usema ya wapi?
Cambridge Dictionary
Okay.
yasema ni kwamba a person who hustles ni mtu ambaye such as one who obtains money by fraud or deceit.
Mm, mm, mm,
Ushanifahamu? Lakini pia hajasimama hapo, akasema a scammer, a swindler, a financial hustler Huu antupa mfano hapa, a financial hustler who orchestrated the theft of $6.5 million from investors.
mm, Subhanallah.
Ushanifahamu? Sasa ikiwa wapata maana hii, na najua ushanifahamu na ushanielewa, ni kwamba ikiwa sasa sisi twaletewa neno kama hili, sisi Waswahili ni waungwana, sisi Waswahili ni wastaarabu, sisi Waswahili tuna mifumo yetu ya maisha.
Nishakufahamu vizuri sana. Kwa hivyo naam. Mm. Ehe. Kabisa kabisa.
Ushanifahamu?
Kweli kabisa.
Sasa ikiwa tutakuwa twaletewa jina kama hili na watu waradhi wasimame mbele za watu kwa munasaba wa mambo yanavyoendelea, kwa mfano ya kisiasa, mtu asimame kwenye jukwaa aseme kwamba Hustler Nation, Hustler Nation, hustlers, sijui nini hustlers.
Naam. Naam.
Sasa watu kama hivi, mimi pengine na wewe na wengine wengi, huwa tunaona haya mazungumzo gani sasa?
Naam.
Kwa nini sisi twabandikwa jina kama hili? Ushaona?
Mm.
Sisi tunzoena kwa kuwaona wazee wetu na kwa kuwaona jamaa zetu na ndugu zetu kwa ujumla wote wa pwani na wazee wetu, ni kwamba ukipata utakula, usipopata utalala. Lakini sasa huyu hasla ni mtu ambaye kwa namna yoyote ile yeye akitoka nyumbani kwake kwenda kutafuta maisha, akitoka yeye hajali kama atamnyang'anya mtu, kama atamwibia mtu, kama atampokonya mtu, kama atamdhulumu mtu, kama atambwakura mtu, kama yani hivi vitu vyote hivi vibaya vibaya vyote ndivyo vyaendana na sifa ya hasla.
Mm. Naam. Ndio hasa. Ai.
Hasla ni mtu anaye hustle.
Sasa
Kuhustle kwenyewe sio kwa wewe kwenda kufanya kazi pahala ulipopewa ajira ukalipwa, la. Pengine kule kule ulikopewa ajira ukalipwa, wewe wategemea kutaka utajiri. Kwa hiyo mtu akizubaa pale pale kazini, unapofanya kazi wewe utaiba kitu ukakiuza upate pesa, ulihustle.
mm.
Ushaona? Untoka unamkuta mtu ameweka mkoba wake mwenyewe, uenda utambwakura, umehustle.
Nafahamu. Nishakufahamu.
Untoka unaona vitu vya watu vimewekwa pahala umviiba, umehustle.
Naam.
Ushaona? Sasa hasla kwa mfumo mpana kabisa watuletea taswira na maana ya kwamba huyu ni mtu mbaya.
Naam.
Na ninakupa mfano wa Cambridge Dictionary ilivyosema, unless utakuwa wataka maana nyingine zaidi ya hivyo, tuende kwenye mitandao sasa tuitafute maana yake, lakini hii ndio maana yake.
Naam.
Na mimi ninakwambia kitu kimoja, hawa waloleta msemo huu wao wenyewe wajua fika ya kwamba neno hili si zuri, lakini kwa sababu wao wamefungamana na mambo haya,
Mm. Okay.
hao wanaojiita hivyo wao wenyewe wamfungamana na mambo haya.
Basi nafikiri hukukosea kwa sababu hizi kesi pia bwana ana kesi nyingi ambazo zimefunguliwa zake kuhusu uibaji wa pesa za serikali. Kwa hivyo mtu ajitajina lile lile lake mwenyewe.
Si nakwambia hawa wasema wenyewe huwa wajua maana yake nini.
Sasa na hawa wanaopanda kuiba, yani mimi nashindwa kitu kimoja, watu utaona mtu tena mtu na ma intellectual, watu na elimu zao, mtu asimama juu ya wilbaro alafu mbele ya umma ataitisha watu Hustler Nation, utasikia mtu asema hustler, akitoka pale mtu yule wale maskini pale yenda pale helikopta.
Imagine. Yani taifa, yani manake taifa la wevi, taifa la wabakaji, taifa la wadhulumiaji, taifa la kubwakura, taifa ndo manake hivyo manake.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Allahu. Sasa hawa watu basi, hawa watu kwetu lazima wapawe elimu ya kisasa kujua hasla na hii nyimbo basi ni kwa Kiislamu pia inaonyesha ni dhambi kumwita mtu, yani mwamsifu mtu kwa ni hasla ambaye mko naye mwajita mahasla.
Wallahi tena kwa sababu shekhe, dhambi kubwa. Angalia ndugu yangu, Uislamu unkuja kuondosha yale mabaya yote yalokuwepo.
Naam, naam, naam,
Ushaona? Piracy is to hustle. Mtu akiwa yafanya ile piracy kwenda kuteka nyara meli za watu, ama kusijui kufanya nini, kukidnap watu, kuwatia ndani, hivi vote manake kila kitu utakachokifungamanisha wewe na ubaya, kama walivyokuwa wazungu zamani wakiwafungamanisha, wakiwaita watu weusi Negroes, waliwa classify katika mambo ya ubaya, na kila kitu ukiona kilichotajwa blackmail, black magic, unaona vitu kama hivi vyote vitu vilivyofunganishwa na ubaya, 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 ubaya.
naam, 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 naam.
Ushaona? Sasa na hii hustling inakuja kwenye mambo hayo.
Ndio hasla hapo.
Ushaona?
Allahu.
Mtu katika Kiswahili cha ndugu zetu Tanzania huwa wasema mpambanaji, mpambanaji.
Ah. Mm. Mpambanaji.
Ushaona?
Maana ndio yote iwaingia.
Sasa mpambanaji sio hasla bana. Ushaona? Ilo neno mpambanaji kidogo laweza kuleta taswira nzuri, manake ni mpambanaji, lakini
Apambana mambo yani.
Apambana na mambo. Ushaona? Mambo yalokuwa ushaona?
Naam, naam, nimekufahamu, nimekufahamu. Naam, naam.
Lakini sasa mtu wewe waja kuita watu hivyo, alafu wewe ni msomi chembelecho, unsimama wayasikia yale maneno unawaambia watu wako.
Tena wasimama jua wilbaro bana. Washikana maiki, kila mmoja akitoka pale aingia mwingine, na watu wankaa grupu la watu hasla hasla. Yani akili gani? Sija ulimwengu mzima mimi sijaona watu wakifanya siasa hizi. What does it show? Yani usimame tu wewe jua le wilbaro lile ndio utajulikana wewe ni hasla. Basi wote mbevi.
Mlevi tu. Mlevi tu.
Mbevi tu moja kwa moja hapo.
Na wao wenyewe walileta hilo jina ikiwa wajua. Sasa wewe nitakupa mfano mmoja. Bila ya chuki, bila ya ubaguzi, bila ya kutaka kumharibia mtu sifa yake wala kumpaka tope.
Naam.
Wewe watizame wale wote waliokuweko kwenye hiyo Hustler Nation, wale viongozi tu. Mimi nikutajie watatu tu.
Naam.
Wa kwanza huyu bwana mkubwa alokamatwa juzi kwa kumtukana rais.
Nani?
Tusijua alimtukana rais.
Naam, naam.
Ushanifahamu? Wewe umeona mwenendo wake yule jamaa ukoje?
Tena yule bwana aliambiwa nkufa na masertificate yake katolewa sasa na serikali kamtia ndani, na katoka huyu nani aitwaje huyu wa Wiper mkubwa juzi ngo namtoa.
Sasa shekhe ile
Haya mambo ya kusikitisha sana. Hizi watu watezewa akili, watu watezewa akili hawajui.
sasa shekhe ile ni mfano mzuri wa definition of a hustler.
Naam.
Ushaona?
Naam kabisa.
Ule ni mfano mzuri wa definition of a hustler. Ushaona?
Maanake mtu ankufa alafu antolewa ana death certificate yake, kisha mtu huyo akasimamia ugavana, mtu huyo wakati wa ndani wakamsema nkufa, wakamtoa. Huo ni uhasla kweli, huu ni uhasla kweli. Basi bwana, umenifahamisha, nishajua hiyo. Kuna hatari.
Alafu sasa nikwambie kitu chengine kabla hatuja nani, yani kwa kumalizia kwenye ufafanuzi wa huyu hustler.
Naam, naam,
Tizama wale kwa mfano kama Mombasa, ushaona? Utakuta wewe nenda pale Kongowea sokoni tu pale. Ushaona? Utakuta watu tele. Kuna sehemu pale kwenye lile wakipa kengeleni pale palipokuwa na kengele la zamani lile la nani lile kengele kubwa lile, Pale utakuta watu wanjaa tele pale.
naam, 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 nalijua ndio.
Sasa kila ukitizama waona wale watu hawakuelekea, manake kila ukimtizama umeona watu wengine, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusame, watu wengine sura za kutisha. Yani sasa lakini mtu ukimuona hivyo unaona kwa sababu wa wenyewe wanjieka katika hali ambayo kila ukitizama waona hawa si wetu sisi.
Naam,
Hawa mbona waogopa wewe ukitaka kupita pahali waona waogopa, waona sije nikafanywa vibaya. Sasa hili jina hili haliendani na watu waungwana.
naam,
Na hakika mimi hata Ulaya, hata nchi za Ulaya, mtu ukimwita mwenzako jina hilo bwana atakudharau sana na atataka kujua.
kabisa kabisa.
Na hakika mzungu atataka kujua kwa nini wewe wamuita huyu hasla.
Hiyo ni ilmu,
Kwa nini?
mtukano, mtukano kubwa.
Hey, kwa sababu tusi kubwa, tusi kubwa.
Naam, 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 naam.
Basi hiyo kwa ufupi tu, lakini hii ina maana kubwa sana, ina maana pana. Lakini tena ndo ndugu zetu yatakuwa muda mrefu kujua.
Nafikiri umenifahamisha hili jina la hasla. Mi pia nilikuwa ninalifahamu hivyo, lakini wewe umeingia deep, yani ukaliweza kuleta kwa ufasaha, na mimi sasa nimefahamu. Lakini sasa kuna haya mpaka sasa watu kwetu, kuna jambo moja ambalo mpaka sasa mimi lanitia wasiwasi. Kwa nini hizi biashara za pwani, eh? Kwani hizi biashara za pwani kwa hakika wenyewe ni kina nani? Maanake naona huyu bwana ajitae hasla, nitaja mboga mboga, sijui ma nini hayo, ma nini hayo, ma taje hayo matukutuku, sijui sio tukutuku, taja nini ile
Shekhe, twarudi pale pale. Wata nikusaidie.
eh.
Twarudi pale pale.
Naam,
Biashara ndogo ndogo bwana, tukizungumza kwa munasaba wa pwani, wa jimbo la Pwani yote kwa ujumla.
naam, naam,
Biashara ndogo ndogo bwana, wafanyaji biashara ndogo ndogo kama walivyozitaja wenyewe hivi majuzi kwenye majukwaa yao.
naam,
Wansema watu wa bodaboda, wanwataja watu wa masalon hizi za kutengeneza manywele na nini na nini, wantaja watu wa biashara za itwaje hizi wansema nazo, watu wa salon, watu wa bodaboda, watu wa mboga mboga wansema, ushaona?
naam, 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 naam,
Sasa watu vinyozi, ushaona vinyozi, baba sijui nani sijui nani.
Na wengine na wengine na wengine, lakini wawataja hao specific. Sasa hawa watu ukiwatizama, ama hawa wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo, asilimia kubwa ya watu wanaofanya hizi biashara ndogo ndogo si wa pwani.
Naam.
Tutukulie mathalan boda boda. Boda boda si biashara ambayo yafanywa na watu wa pwani.
Ndivyo.
Asilimia kubwa sana ya biashara ya bodaboda yafanywa na ndugu zetu kutoka nje. Ushaona?
Maskini, ukiangalia mikorosho sasa hakuna tena, uvuvi watu mpaka samaki siku hizi watu wanunua katika nini hizi grocery, waenda pale wanunua tena, si samaki wa kwetu.
Ushaona? Mimi ninakutajia bodaboda kwanza, nkutoe huko. Wewe mwenyewe tizama, wewe unataka kujua biashara ndogo ndogo hizi zilizotajwa na hawa mahasla ni biashara zipi?
Naam, naam, naam.
Biashara waloitaja kwenye mikutano yao hivi juzi walivyokuwa wafanya mikutano, kwa sababu bwana mkubwa amfanya mkutano wa Tamu, amfanya mkutano Kilifi, amfanya mkutano Kisauni, amfanya mkutano Jomvu.
Naam. Naam.
Na mikutano yote hii, speech yake zote alizotoa katika mikutano yote hii minne niloinukua hapa, anzungumza speech hiyo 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 moja, zungumzwa speech huku angeuza neno hili analizungumza hivi na huku anzungumza hili analizungumza hivi, lakini ansema yeye ankuja kuwafanyia harambee watu wa biashara ndogo ndogo, hususan boda boda.
Naam. Naam, naam.
Sasa ndio maana nikakwambia boda boda ni biashara inayofanywa na watu ambao kwa asilimia kubwa si wa pwani. Kwa hiyo sasa sisi wa pwani yatufaidi nini hii hasla ikiwa wanaofanyiwa harambee pia sio kina sisi?
Naam. Naam. Naam.
Ushaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa watu wanunua kura kwa wale watu wenzetu wanaotoka bara, na kununua kura kwao kule watawapa pesa, wakiwadanganya watawapa hizo, wantoa kule Watamu wantoa milioni 1 sijui na laki ngapi.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Kule Kilifi sijui antoa ngapi ngapi, siku yuko wapi kule sijui antoa ngapi. Lakini sasa hizi pesa, kisha alafu akasema kwamba tukitukua serikali tutatukua pesa za serikali tuwape.
Naam.
Sasa ikiwa nyinyi kila kitu kitakuwa chapewa hawa watu, wao wanataka kumkuja kutaka kura pwani bwana, lakini wawapa pesa watu wasiotoka pale bwana, maana yake ni
Kwa hivyo wapwani wanaathirika zaidi.
sasa wasiathirike vipi habibi, ikiwa biashara yenyewe kama nilivyokuambia, wenye biashara watu wa bodaboda, wenye biashara watu wa vinyozi, wenye biashara watu wa mboga mboga. So watu wa pwani hawauzi mboga. Twawajua wauzao mboga utawapata wapi ikiwa utaka kuwapata wa pwani.
Naam. Naam.
Ukitaka kuwapata wa pwani wanaouza mboga utaona wale wanaogaragara maskini za Mungu, wengine watakuwa wako markiti, na wengine wale akina mama wanaogaragara kwenye zile barabara za markiti, wenyewe wankuja na mazao yao kutoka kwao kule wamweka wauza. Lakini nenda Kongowea sokoni ukatizame.
Kweli.
Ushaona? Nenda kule Mwembe Tayari nyuma kule ukatizame.
Naam.
Ushaona?
Ni wao kwa wao tu.
Sijui umenielewa sasa hivi eh?
Naam, naam. Nimekuelewa vizuri sana. Sasa nimekuelewa vizuri sana. Sasa yani maana tukimwangalia huyu jicho pevu huyu, eh?
Ngoja kidogo nikuongezea.
Ambaye